Ya pili ya Mizizi ya Habari, shukran kwa kuzidi kukaa nasi. Mtaa wa mabanda wa Kariobangi ulioko hapa jijini Nairobi una sifa nzuri na mbaya kupitia uhalifu na wizi wa hali ya juu ulioko ambao umekuwa tishio kwa wengi kwa muda mrefu. Hata hivyo, baadhi ya vijana wameamua kukaa mbali na uhalifu kwa kutafuta riziki kwa njia ambazo zinafaa kwa kujiunga na shirika lisilo la kiserikali linalotengeneza miwani ili wajimudu kimaisha.
Tutakubaliana kuwa maisha ya mabandani sio rahisi. Unalazimika kuishi kando ya maji taka, makelele kutoka kila eneo, na cha kuudhi zaidi ni sauti za milio ya risasi kila kuchao. Ni mojawapo ya maeneo ambapo idadi kubwa ya vijana hawana ajira, hivyo basi hujiingiza kwa uhalifu ili waweze kujimudu kimaisha. Lakini mambo ni tofauti kwa kikundi kimoja cha vijana ambao wameamua kujiunga na shirika moja la Shade Shares lisilo la kiserikali kwa kutafuta pato lao la kila siku kwa kutengeneza miwani za mbao.
We partnered with World Vision Kenya and World Vision Finland, and we are still continuing that partnership. World Vision Kenya does wonderful work here. So for example, these beautiful workers who are here in our workshop, they are from Kariobangi.
Ernest ni mmoja wa wafanyikazi katika shirika hilo na anatueleza ambavyo anabuni michoro tofauti kulingana na mnunuzi anavyotaka.
If you come with a unique design, then we have to change a few things here and there, which also takes longer in terms of production. And it's a bit, the work involved is more, also on the technician side.
Yvonne pia ambaye ni msichana mwenye umri mdogo anasimulia jinsi maisha ya mabandani yalivyo na changamoto nyingi, haswa alipopoteza wazazi wake na kulazimika kufanya kazi chafu ili aweze kuwalisha ndugu zake, lakini kupitia shirika hili ameweza kusaidika pakubwa.
Before nipate hii job nilikuwa nafua Kia Michael, slam ingine inaitwa Kia Michael. Niko nayo do ya kufua ni kidogo juu saa zingine unaweza enda ufulie mtu so mbili. Haiwezi nitosha na mamangu ako hapo pia ni mgonjwa kwa kitanda. Ikabidi ni join madem. So nilikuwa na strip tao mzima watu walikuwa wananijua. Nilikuwa na strip club inaitwa Gabby's. Nikatoka Gabby's nikaenda Tahiti. Hii kazi ina ni nice juu mi niko sure iwezi go down, iwezi ishati hivyo. Siwezi taka hadi iishe cause imefanya sasa niko na kazi kwa mkono hata kama sikuisomea, naelewa ni nini nafanya.
Baada ya shirika hili kuasisiwa hapa nchini Kenya mnamo Machi mwaka huu, wameweza kupata wateja wengi nchini na hata nchi za nje. Kampuni hiyo sasa inatarajia kuingia katika nchi zingine za Kiafrika ili kufikia vijana wanaoishi maeneo duni kupata kazi na maarifa zaidi ili waweze kuishi maisha mazuri baadaye. Jemmy Kiboi, KUTV.